Lini? Maana mtu mwingine anaweza akafanya mkataba unataka mwisho tarehe fulani, halafu kusahihisha makosa yake akaamua kuingiza kwa sababu zake zingine. Sio unaona mpaka hapo? Ndio maana nikasema wasiishie tu tumeingiza milioni 60. Hoja sisi tunarudi kwenye mkataba. Mkataba utakiwa utekelezwe vipi na mpaka lini? Wanataka sisi tuwalipe? Sasa swali linakuja, waulizeni hii milioni 60 wanayoidai wao ya kazi gani? Kibabage yupo kule kwa gharama gani? Na hela walilipa lini na walilipalipaje? Adamu huyo yupo kule walilipalipwaje? Kwa hiyo hivyo vitu vyote sisi tunakufanya kwamba kusema ni uhalali kabisa kwamba Fountain Gate wanakosa, hawadaiwi na Yanga, labda deni hilo lizaliwe leo au kesho. Kosa lolote kilichofanyika, walivunja mkataba wao na busara ikaelekeza na sheria kama inavyotaka kwamba mkataba ule tena usitambulike, na taarifa tuliwapa. Swali lingine la kujiuliza, kama unakubali ulipokea barua ya mwenzako kusema kwamba umevunja mkataba, wewe unakimbilia benki kulipa hela, swali linakuja, kwa nini ulipe hela baada ya kuambiwa mkataba umevunjika? Taratibu zinataka baada ya kupewa taarifa mwenzako kwamba kuna jambo hujatekeleza la kimkataba na kuambia mkataba umevunjika, watakuwa waje mezani kuzungumza.
Naam, huo ni ufafanuzi kutoka kwa mwanasheria wa Fountain Gate FC. Ni mapitio tu ya yale ambayo utaenda kuwasikiliza kwa upana zaidi huko mbele, na kikubwa sana ni kuhusiana na sakata la Yanga ambalo wameliibua kuhusiana na mchezaji Kagoma, wakidai kwamba ni mchezaji wao halali kabisa, wakidai kwamba walitoa kiasi cha pesa na uhalali wa kuwa naye, walifata kila kitu ambacho kilikuwa kinahitajika. Sasa tukasema tumfate na kumtafuta mwanasheria wa Fountain Gate FC atuambie kuhusiana na kile kitu ambacho kimefanyika, nini ambacho Fountain Gate FC wamekifanya ambacho Yanga wanalakilalamikia haswa, wakilalamikia kwamba mchezaji wao ambaye yuko katika klabu ya Simba hakutendewa haki, manake ameuzwa kimakosa kuelekea kule, lakini pia wao wakiwa hawajashtakiwa. Nini kipo humo ndani? Sasa tunaungana moja kwa moja na mwanasheria Omar Kilwanda, mwanasheria wa Fountain Gate FC, ambie kuhusiana na kile kitu ambacho watu wanataka kukifahamu. Karibu sana Wakili Omari, kuhusiana na swala ambalo linaendelea sasa hivi ndani ya Yanga. Wao wametoa press leo, wamezungumza na waandishi wa habari, lakini wakizungumza kuhusiana na Fountain, wakizungumza kwamba ndio ambayo iliingia makubaliano na Yanga, lakini wakimtaja Kagoma kama ni sehemu kama bidhaa au mtu ambaye alihusika hapo katikati, lakini nyie hamkushtakiwa kwenye kamati ya sheria na hadhi ya wachezaji. Pengine unaweza ukatuambia ni kwa nini nyie hamkushtakiwa?
Kwanza asante kwa swali zuri. Siwezi kujua kwa nini hawajatushtaki, lakini majibu yake ni rahisi, kwa maana huwezi kumshtaki mtu ambaye hana hatia. Kwa hiyo tunaamini sababu ya kuto kushtakiwa kwetu ni kwa sababu Yanga hawana madai kwetu, kwa maana sisi hatujafanya kosa lolote na ndio maana hatujapelekwa sehemu yoyote. Nadhani hiyo ndio sababu ya kuto kushtakiwa, nafikiri.
Ukisema makosa unamaanisha nini, wakati jamii nzima imekuwa ikijiuliza maswali? Swali la kwanza ni kwamba kesi kwanza ipo kamati ya sheria na hadhi ya wachezaji, ambapo kesi ilikuwa na unguruma licha ya kwamba upande wa kwa maana Fountain Gate FC hawakushtakiwa, lakini mpaka dakika hii tuseme Yanga wameitaja sana timu ya Fountain Gate FC kwamba waliingia makubaliano juu ya mchezaji Kagoma, wakitaja mpaka tarehe ya makubaliano na mazungumzo na kiasi cha pesa ambacho mlikipokea nyie. Ndipo ambapo maswali yanaanza kuja sasa kwamba unachokizungumza kina tafsiri gani sasa kwa engo hiyo?
Sasa hayo maswali ya sasa waulizeni Yanga. Yanga ndio wanatakiwa wajue, watuambie kama walisaini mkataba na sisi na hela tumeichukua na kwamba mchezaji tumemuuza sehemu nyingine, kwa nini hawakutushtaki? Wanakuja kwenye media kuzungumza. Labda tu niweke wazi kitu kimoja ambacho ninaamini upande wa wenzetu ambao wamezungumza wameamua kuficha kwa makusudi au kwa sababu ambazo wanazifahamu wao wenyewe. Kimsingi makubaliano ambayo tumefanya ya ambao wao wanayazungumzia hayakuwa makubaliano pekee. Kulikuwa na maswali ya kuwauliza Yanga na sisi tunawauliza ili wajibu, kwa hapo mtafahamu nani anazungumza ukweli. Swali la kwanza, kama tumechukua fedha zao kinyume cha taratibu Na hatukutekeleza matakwa ya mkataba, kwa nini hawakutushtaki? Swali la pili, waulizeni mkataba mchezaji anaitwa Nickson Kibabage yuko Yanga, anacheza Yanga akitokea Fountain Gate. Swali, yuko kule kwa mkataba upi na makubaliano yapi, pamoja na mchezaji Azizi Andabwile. Kiukweli ni kwamba ishu ya Kagoma ili sambamba na ishu ya Kibabage. Mikataba hii isainiwa mikataba pacha, kwa sababu mikataba miwili, lakini terms zilikuwa zinafanana na tarehe zinafanana, lakini wao wakachagua mkataba mmoja tu wa Kagoma kwa sababu wanajua wao wakauweka wazi, mwingine hawakuweka wazi kwa sababu yai ilikuwa inategemeana. Kwa maana Kagoma ilikuwa milioni 30, Kibabage milioni 30. Kwa hiyo namna ya kulipa ilikuwa sawa sawa, kwa maana nusu mkataba wa nusu kwa maana ya Kagoma ilikuwepo fedha nusu kwa maana ya milioni 15 italipwa end of April, na yani mwisho wa mwezi wa nne, pamoja na nusu nyingine itakuja kulipwa mwishoni mwa mwezi wa sita. Ndio vivyo hivyo kwenye mkataba wa Kibabage. Kwa hiyo wao walipoingiza milioni 30, si kweli kwamba eti ilikuwa moja kwa moja Yusufu Kagoma, si kweli. Ilikuwa 15 Yusufu, 15 Kibabage. Sasa wao hawakulipa fedha hii mpaka kufikia Juni iliyobaki, kwa maana milioni 30 kwa wachezaji wawili, na ndipo sisi tukawapa taarifa baada ya kuona kimya, mkataba ulikuwa unazungumza end of June, hawakutekeleza. Ilipofika sisi Julai tukawaandikia notice kwamba mmevunja mkataba, kwa kuwa Kibabage muko naye na thamani yake ni milioni 30 na nyewe mlilipa milioni 30 kwa wachezaji hao wawili. Kwa hiyo badala ya sisi kudai milioni 15 yetu kwa Kibabage, tukawaambia sasa milioni 15 iliyokuwa kwa Kagoma ndio itahamia kwa Kibabage, na biashara ya Kagoma kwa sababu alikuwa kwetu imekufa. Na wao ukisikiliza kwenye speech yao walikiri kwamba walipokea hiyo barua, badala yake hawakuijibu. Sasa tukizungumza kisheria, ukipewa taarifa kuna moja mbili tatu, ukaamua kukaa kimya, tafsiri yake unakubaliana na hizo taarifa. Ndio tafsiri ya sheria. Silence means acceptance. Kukaa kimya, tafsiri yake umekubaliana na hilo jambo. Kwa hiyo leo hawawezi kutoka tena hadharani wakasema Fountain Gate walifanya moja mbili tatu, si sahihi. Sawa. Kwa hiyo jiulize swali jingine, je, kama hii wanasema waliokuja kuilipa huku ndio ilikuwa ya Kibabage, walilipa Julai, walilipa kwa mkataba upi ambao unasema Kibabage fedha yake ilipo Julai? Waulizeni Yanga, fedha ya Julai walioilipa walilipa kwa mujibu wa takwa la mkataba upi ambao ulikuwa wameingia kati ya Fountain Gate Football Club na Yanga ni kumuuza mchezaji Nickson Kibabage, ambao ilisema mtalipa Julai milioni 30. Jibu hakuna. Mkataba wa Kibabage end of mwisho wa nne, mwisho wa mwezi wa nne, na wa yule bwana mkubwa Yusufu pia mwisho mwezi wa nne na mwisho wa mwezi wa saba, tafsiri mwisho wa mwezi wa sita. Tafsiri yake kama huo mkataba wangeupandisha wa Kibabage, wananchi au Watanzania wangeufahamu ukweli. Na ndio maana sisi tunahoji kwa nini hawakupandisha, mtusaidie kuwafikishia. Kwa hiyo watusaidie kwamba Kibabage yuko pale bure. Sawa mpaka hapo, huyu Azizi yuko pale bure, waweke hiyo mikataba wachezaji hao watatu ili umma uweze kufahamu kweli hiyo milioni 30 ambao wanasema walilipa mwezi wa nne huko eti ilikuwa kwa ajili ya Kagoma peke yake. Lakini swali jingine la kujiuliza, ndugu mtangazaji, hata kama kweli milioni 30 mfano walilipa kwa ajili ya Kagoma, swali linakuja, kama mlilipa mwezi wa nne, kulikuwa na haja gani ya kusema kwamba installment iliyobaki mnalipa end of June wakati mnasema mlilipa yote? Sawa. Je, kuna mkataba gani ambao mliingia kati ya Fountain Gate Football Club na watu wa Yanga ambao ulikuja kubatilisha yale ya nyuma kwamba sasa hivi malipo yatakuwa hivi, watu wekee na hayo makubaliano? Kwa yote ya yote, sisi tunasema hatujafanya kosa lolote. Kilichofanyika, walivunja mkataba wao na busara ikaelekeza na sheria kama inavyotaka kwamba mkataba ule tena usitambulike, na taarifa tuliwapa. Swali lingine la kujiuliza, kama unakubali ulipokea barua ya mwenzako kusema kwamba umevunja mkataba, wewe unakimbilia benki kulipa hela. Swali linakuja, kwa nini ulipe hela baada ya kuambiwa mkataba umevunjika? Taratibu zinataka baada ya kupewa taarifa mwenzako kwamba kuna jambo hujatekeleza la kimkataba na kuambia mkataba umevunjika, watakuwa waje mezani kuzungumza kwamba kulikuwepo na moja tulipata mkwamo huu na huu na huu, ili na sisi tuwaambie kwa kushindwa kutulipa ndani ya muda tunapata madhara moja mbili tatu, tuingie makubaliano mengine ya kuja kusahihisha pale ambako walikosea. Hii kwa kufanyika, tafsiri yake walikubaliana na kuvunja mkataba.
Kwa hiyo mkataba wa Yanga manake kwa yale mliokubaliana walilipa nje ya muda ambao mlikubaliana.
Sisi tunasema hawajalipa, walivunja mkataba, hawajalipa. Wao ndo wakasema walilipa. Sasa walilipa kwa utaratibu gani na kwa maelekezo gani na kwa mkataba gani, wao ndo waseme kwamba tulilipa Julai kwa mkataba 1 2 3 na tulilipa kwa ajili ya mtu fulani. Lakini sisi tunasema hawakulipa fedha ndani ya muda, na tukawapa taarifa kwamba mmevunja mkataba na tukawapa the way forward. Kwa hiyo ina maana hizi zingine zinabaki kuwa ni stori za kawaida. Naam.
Sasa wakili Omari, hebu tuambie ni kiasi gani ambacho nyie kama Fountain Gate FC, kiasi ambacho kimetoka Yanga kimeingia kwenye akaunti zenu, ni kiasi gani ambacho kiliingia kwenye akaunti zenu?
Mimi kuweza kusema zimeingia kiasi gani kwenye akaunti nitadanganya, kwa sababu mimi sio mhasibu wa timu, kwa sababu kuna mambo mengine pia na vitu vinginevyo ambavyo vina mipaka yake. Kwa hiyo mimi nafikiri swala hilo labda na mimi niende kwa maana wa kuwauliza watu wahasibu, na wewe umenipigia usiku huu pia na wala hukunipanga, na wewe sikujua kama tutafanya hizo discussion hizo za namna hiyo. Kwa hiyo kujua exactly figure kiasi gani zimeingia kule na kwa ajili ya nini, kiukweli nitakuwa natoa taarifa ambazo kwa sasa hivi usahihi wake siko nazo, ila ninachokifahamu kwa maana kwa dili hili la kimkataba fedha zilizoingia zilikuwa ni milioni 30, 15 Kibabage, 15 nani Kagoma, mpaka kufikia Juni 30 mwaka 2024. Fedha zilizoingia kwa ajili ya mkataba ni milioni 30, 15 Kibabage, 15 Kagoma. Na ndio maana ilipofika Julai 6 tukawapa taarifa kwamba kwa kuwa mmeshindwa kucomply hiyo mlioilipa, manake hiyo milioni 15 ya Kagoma itahamia kwa Kibabage. Kwa nini? Kwa sababu Kibabage walikuwa naye kwenye loan, lakini pia kipindi tunaingia mkataba huo bado alikuwepo kule. Kwa hiyo busara ikatuongoza kwamba hatuwezi kusema sasa wao kusema kwamba huyu arudi au tufanye nini, tuvunje, tukaona tuvunje yote, tukasema hapana, kwa sababu wana deni la Kibabage, kwa hiyo hii hapa itahamia kule, na wao wenyewe taarifa wanafahamu na wakusema vyovyote, tafsiri yake walikubaliana na arrangement hiyo.
Kwa upande wa Yanga wenyewe, kama utakuwa umemfuatilia vizuri mwanasheria Patrick Simon, lakini pia hata afisa habari wa Yanga kwa maana ya Ali Kamwe, kiasi kinachotajwa sio milioni 30, kinatajwa milioni 60, kwa maana mzigo wote uliingia kwenye akaunti zenu.
Waliingiza lini? Yaani mimi swali langu la msingi wao waulize, waliingiza lini? Maana mtu mwingine anaweza akafanya mkataba unataka mwisho tarehe fulani, halafu kusahihisha makosa yake akaamua kuingiza kwa sababu zake zingine. Sio unaona mpaka hapo? Ndio maana nikasema wasiishie tu tumeingiza milioni 60. Hoja sisi tunarudi kwenye mkataba. Mkataba utakiwa utekelezwe vipi na mpaka lini? Sasa mpaka hapo. Kwa hiyo mimi sitaki kuingilia wao walichokisema. Hata wakisema milioni 100 wamesema wao. Nyie cha kuwauliza, mkataba bahati nzuri sio wameuweka kwenye mtandao na unaonekana pale end of June na end of April. Hii Julai imekuja kujaje? Waulizeni, je, hii Julai ilikuja kujaje mpaka mkaamua kufanya hiki kitu? Na mlifanya baada ya kupokea barua za kuvunja wenzenu kuambia mmevunja mkataba. Waulize hiyo taratibu za sheria za nchi gani ili wawasaidie. Kwa hiyo mimi siwezi kuwasemea, wanaweza wakasema figa yoyote unaijua wao, ni wao, ni haki yao kuzungumza. Lakini nyie sasa waandishi wa habari mtusaidie. Lengo la kuwa na mkataba maanake pande mbili waweze kuheshimu. Pale ambapo inapoonekana mkataba hautekelezeki, mtu anayejua taratibu za kisheria anatakiwa awasiliane na mwenzake, amueleze changamoto aliyopata, na hayo mawasiliano yanatakiwa yawe kimaandishi, sio bla bla. Na ndio maana sisi tukaandika barua kwamba hamkufanya hiki, notice ni hii hapa, tunavunja mkataba ambao nyewe mmevunja mkataba, notice ya breach of contract tuliwapa, na wenyewe wamekiri kwamba walipokea na wakakaa kimya, tafsiri yake walikubaliana nayo. Kwa hiyo waambie na wewe waliofuata, walifuata kwa nani aliwaambia na kwa utaratibu upi? Sasa leo umeshtakiwa labda kwa kuto kulipa labda mkataba, kwa kufanya yaani kwa kuto kufanya jambo fulani. Kwa hiyo kesi inaendelea mahakamani, ndio unaenda kutekeleza ile jambo. Hapo unasema hii kesi hapana, itoke bwana, mimi nishatekeleza. Hapana, wewe ulienda pale baada ya kuona kuna shida. Kwa hiyo kama uliamua kulipa kwa namna ile ulivyoona wewe mwenyewe, Pasipokuwa na makubaliano mengine ya nyongeza au kubatilisha yale mliyokubaliana nyuma, haiondoi uhalali kwamba wewe kufikia Juni 30 umevunja mkataba kwa kutokulipa fedha ambayo mlikubaliana. Kinachotakiwa kuweka pale ni makubaliano tena ya pande mbili, kukaa kuweza kuona huku hatukutekeleza tunafanyaje. Sio tu ujiamulie wewe mwenyewe, tena unajiamulia baada ya kupewa taarifa. Kwa hiyo kama vile unaamua kumkata chenga mwenzio au kitu ambacho sio sawa na kinyume cha sheria za mikataba na sheria zingine.
Hofu ya watu wengi, hasa sisi waandishi wa habari ambao huwa tunajaribu kufikiria kwa kina, tunaona kuna namna ambavyo imepelekea Fountain Gate FC msishtakiwe kwa namna ambavyo madai yalikuwa ni wazi kabisa, kwa sababu kama ni mchezaji ni Yusuf Kagoma ambaye ameshtakiwa kwenye kamati ya sheria na hadhi ya wachezaji, na nyie ndio ambao mlimuuza kwa Simba, manake nyie ndio mlikuwa washtakiwa wa kwanza kwa sababu mlimuuza kwa Simba, kitu ambacho kimejificha hapo katikati. Tunajaribu kupekua pekua na kujiuliza, labda wewe utuambie mwanasheria, makubaliano na Azizi Andambwile pengine ndio ambayo ilifanya Yanga washindwe nyie kuwashtaki kwenye kamati ya sheria na hadhi ya wachezaji.
Lazima ufahamu ndugu mtangazaji, mtu hawezi kukubali au kuridhia au kuulizwa kwamba hivi tukustaki au tusikustaki. Hicho kitu hakipo. Kwa hiyo swala la nini, kwa nini sasa hatujashtakiwa, Yanga ndio wenyewe wanajua kama hilo unalolisema au lingine. Mimi siwezi kufanya kazi ya kutabiri kwamba eti hawajatushtaki kwa sababu ya Azizi, hawajatushtaki kwa sababu ya mimi. Nimekupa kazi wewe waulize hao, mikataba ya Azizi Andambwile anasemaje, mikataba ya Kibabage inasemaje, ili waje kuulileti na Kagoma, alafu tuone hizo hela walizolipa zilikuwa za nini. Ndio maana mimi nilikwambia toka mwanzo hapa kuna namna fulani mtu aliamua kuzungumza kitu ambacho anakiona yeye kama ni taarifa nzuri. Kwa hiyo sisi tukaweka hayo maswali. Kwa hiyo mimi ninashauri wewe waulize kwanza wao, ili wakupe majibu wao wao. Ukiona kuna haja ya kuja upande wao, kwa sababu wao wametoka kuja kuzungumza na umma. Sasa nyie mna taarifa hizi ambazo tumewapa za Azizi Andambwile kwamba kulikuwepo na makubaliano na huyu Kibabage kulikuwepo na makubaliano. Sasa kwa nini waliamua kuyaweka makubaliano kwenye mtandao ya mtu mmoja tu, Yusuf Kagoma peke yake? Sasa wawekee na hayo mengine ili muweze kupima kipi ni kipi. Kwa upande wetu tunajiandaa, kinachofaa kwenda kwa jamii tutakiweka, lakini yote ya yote lengo la msingi ni kuhakikisha mpira wetu unaenda vizuri. Tuachane na hizi drama. Mimi ushauri wangu, Yanga ni klabu kubwa, ifocus na mechi za kimataifa, mambo mengine yaendelee. Ukweli wanaojua, wasitake kutoa tafulani ambayo haina faida yoyote. Wamevunja mkataba wa Yusuf Kagoma, wa Yusuf Kagoma wao wenyewe. Kwa hiyo ina maana sisi tulichokifanya ni sahihi na wao wenyewe wanafahamu, na ndio maana hawajatuenda kutupeleka sehemu yoyote.
Kwa hiyo unaweza ukatuambia kwamba kuhusiana na Azizi Andambwile yalikuwa ni makubaliano mapya tofauti na yale makubaliano yaliyokuwa na muhusu Yusufu Kagoma au yalikuwa na muhusu Kibabage. Mlikaa pembeni tena kuzungumza na Andambwile au ni muunganiko
Hilo ndugu mtangazaji litakuja. Hilo ndugu mtangazaji litakuja. Kwa sasa tusubiri na Yusufu Kagoma. Hilo nilikwambia waulize kwanza watu wa Yanga ili wakupe majibu kuhusu Azizi Andambwile.
we mwenyewe kama umefuatilia interview au umefuatilia press, Yanga hawakutaka hata kuulizwa swali lolote, hawakutaka hata mtu ainue mkono na haoji chochote. Kile walichokisema ndo kile kile ambacho walitaka kiende kwa jamii, na tujaribu kufanya hivyo, haikuwezekana. Sasa kwa sababu wao walizuia hayo, tutaka wewe angalau tufungulie kidogo pazia, tuchungulie ndani.
Sasa sisi hatujaandaa presi. Kwa hiyo sisi hatujaandaa presi. Sasa na nyie pia mjiongeze kwa kuona kwamba kama kweli lengo watu wajue ukweli, kwa nini unazuia maswali kwa watu muhimu kama wanahabari? Kwa hiyo mimi nafikiri hiyo itoshe kuona kwamba hapa kuna kitu ambacho hakiko sawa. Kwa hiyo kwangu mimi kwa sasa naomba nizungumzie zaidi mwisho hapa kuhusiana na Azizi Andambwile, kuhusiana na huyu Dickson Kibabage. Kiukweli kabisa Yanga wanafahamu nini kilijiri na wanafahamu sisi hatujafanya makosa yoyote. Kwa hiyo mimi ushauri wangu tushughulike na Kagoma kama kuishia hapa, lakini hayo mwingine yawe kama probe questions, yani maswali yale ambayo uko mbele ya safari mtawauliza hao wahusika kwenye mitandao yao na kwenye vyanzo vingine. Mpigie mwanasheria leo press, mpigie afisa habari ambao ulinitajia ili uweze kumuuliza hayo maswali the way ambavyo unaniuliza mimi, kwa sababu nikianza kuzungumza mimi itakuwa najibu kitu ambacho wao hawajakisema na sisi hatujaandaa press. Sisi tutakiandaa baada ya mambo haya yote Tutakachokaa baada ya kuchanganua mtakiona very soon.
Lakini mwanasheria, kwa kumalizia, wewe ni mwanasheria ambao unajua mambo kadha wa kadha ambayo jinsi ambavyo unajifungua.
Naam. Naam.
Kwa jinsi ambavyo walimshtaki Kagoma, wewe kama mwanasheria hukushangaa kwa nini Fountain Gate FC hawajashtakiwa kwenye hili kama anamshtaki mchezaji?
Mimi sikuweza kushangaa kwa sababu Fountain Gate hatuna kosa lolote. Lakini pia sikuweza kushangaa kushtakiwa Yusuf Kagoma kwa sababu mimi sijui wao wanamdai nini na Yusuf Kagoma aliwaahidi nini. Kwa Fountain Gate kutokuwa na kosa haimaanishi kwamba na mchezaji pia hana kosa, kama walifanya makubaliano na mchezaji alienda tofauti nayo. Kwa hiyo mimi kwa sababu sio mwanasheria wa Yusuf Kagoma, siwezi kuzungumza swala ya Yusuf Kagoma. Kwa hiyo masuala ya Yusuf Kagoma apigiwe mwanasheria wake, wataulizana huko. Kwa hiyo kusema walikuwa sahihi kumshtaki Kagoma na kuiacha Fountain Gate au hawakuwa sahihi, mimi naweza nikasema walikuwa sahihi kuto kuishtaki Fountain Gate kwa sababu Fountain Gate haijafanya chochote na wao kweli wanaojua. Kwa hiyo usahihi wa kumshtaki Kagoma na kutokuwa na usahihi wake, nafikiri aulize wakili wake, kwa sababu mimi hata madai yake mimi sijayaona, sijahudhuria kesi yao, sijui wanamdai nini na sijui waliahidiana kitu gani.
Kauli ya mwisho ambao walimalizia walisema kwamba Yanga wanaidai milioni 60 Fountain Gate FC. Neno kutoka kwa mwanasheria sasa, unawaambia nini wanaosema wanaidai Fountain Gate FC? Unawaambia nini sasa Yanga?
Mimi nawaambia wapenzi wa Fountain Gate Football Club lazima wafahamu hii ni klabu ambayo inaendesha kiprofessional zaidi, ndio klabu ambayo yenye shule ya mpira mzuri zaidi Tanzania ambayo inafahamika duniani kote, ndio klabu ambayo inaongoza kuendeshwa katika utaratibu. Kwa hiyo hilo si la kweli, na kama wanaidai wao milioni 60 Fountain Gate Football Club, waulizeni milioni 60 ya kitu gani? Yaani hii milioni 60 maana yake wakidai, wakisema wanadai, si maana yake wanataka sisi tuwalipe? Sasa swali linakuja, waulizeni hii milioni 60 wanayoidai wao ya kazi gani? Kibabage yupo kule kwa gharama gani? Na hela walilipa lini na walilipalipaje? Adamu huyo yupo kule walilipalipwaje? Kwa hiyo hivyo vitu vyote sisi tunakufanya kwamba kusema ni uhalali kabisa kwamba Fountain Gate wanakosa, hawadaiwi na Yanga. Labda deni hilo lizaliwe leo au kesho, kwa sababu hizi ni timu ambazo zinategemeana. Labda nasema lizaliwe leo au kesho, lakini sio hayo ambayo wao wameyazungumza kwenye press yao.
Kwa maana hiyo, kwa kumalizia ni kwamba mnaambia hata Simba mliwauzia kihalali na wala hawatakiwi hata kubugudhiwa Simba.
Sasa hatuwezi kuisemea Simba kwamba eti hawatakiwi kubugudhiwa au la. Katika hili la Yusuf Kagoma, sisi tulifanya sehemu yetu baada ya kujiridhisha kwamba Yanga wameshindwa na wamevunja mkataba. Kwa hiyo kama watawashtaki kwa mambo mengine, sisi hatuwezi kuingilia, na ndio maana hata mimi mwenyewe nimeshtushwa sana kama mwanasheria kuona kwamba wamekuja kwenye vyombo vya habari hali ya kuwa sakata lao lipo kwenye mamlaka ambayo kimsingi ndio mamlaka ambayo yatakiwa iheshimiwe, ipewe nafasi ya kusikiza ushahidi na sio kuja kwenye vyombo vya habari kuanza kutoa vitu kuzungumza. Hapana, ni kama vile kuingilia mamlaka yao. Kwa hiyo ndio maana sisi hata kujibu sisi kama sisi ilichukua muda sana, lakini tukasema kibusara sio vizuri chombo cha habari kinakupigia mwandishi kama wewe umeacha usingizi wako unampigia mwanasheria afu unakwambia hayo masuala hapana. Lazima tukujibu kwamba kwa upande wetu sisi hatuna shida na hatukuona kama tumefanya shida na ndio maana hatujashtakiwa, lakini kiuhalisia kabisa haikupaswa hili jambo sasa hivi kujadiliwa kwenye vyombo vya habari hali ya kuwa lipo katika mamlaka ambayo yanasimamia mpira na wanasikiliza hayo malalamiko yote. Kama ya kweli watatoa maamuzi, kama sio ya kweli watatoa maamuzi. Kwa hiyo mbivu mbichi itajulikana kule. Kuhusu Fountain Gate haijashtakiwa, kwa hiyo haihusiani. Kwa hiyo hata sisi kuja kutuhusisha kwenye jambo hili tunaona kama vile wanatuchafua na kama vile kutushushia tu heshima, kitu ambacho tunawasihi kikiwa kama klabu kongwe ndani ya nchi hii inapaswa iongoze katika mambo yote. Tunakusudia katika maadili na katika kufuata sheria.
Nikushukuru sana, lakini kwa faida ya wana waliokuwa na kufuatilia na wanaofuatilia, majina yako kamili, kwa sababu hata kesho mtu mwingine ataka nimtafute yule wakili wa Fountain.
Mimi naitwa Omari Kilwanda, wakili wa Mahakama Kuu na mahakama za chini yake, nikihudumu pia katika klabu ya Fountain Gate Football Club kama mwanasheria.
Omari Kirwanda.
Naam.
Nakushukuru sana na najua wakati mwingine utaungana na sisi kutupa ufafanuzi wa vitu vingine, hata kama sio Fountain, basi mambo ya kisheria utaendelea kutusaidia.
Karibuni sana, ndiyo kazi yetu kuhakikisha Watanzania wanaishi katika mila na desturi ya kufuata sheria na si kufuata matakwa yao.